Ambaye ni mwanafunzi ambaye anashukiwa kutekeleza moto uliosababisha vifo vya wasichana 9 katika shule ya upili ya wasichana ya Moi atazuiliwa kwa siku 7 zaidi kutoa nafasi kwa uchunguzi.
Just to remove that covering.
Mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Nairobi alifikishwa katika mahakama ya watoto ya Milimani.
We would be asking Her Honor to consider.
Uchunguzi wa polisi unaashiria kwamba japo washukiwa walikuwa wanne, kurunzi imemwangazia msichana huyu. Msichana anayetuhumiwa kwa kuliteketeza bweni lililosababisha vifo vya wanafunzi 9 na kuwajeruhi wengine wengi. Madhumuni ya kuletwa kwake mahakamani ilikuwa upande wa mashtaka kutafuta idhini ya mahakama kuendelea kumzuia kwa siku 10 zaidi ili uchunguzi unaoendelea ukamilike. Lakini ombi la upande wa mashtaka lilipingwa na wakili wa mshukiwa Andrew Hangai aliyefahamisha mahakama kwamba haki za mshukiwa zitakiukwa.
Her Honor do consider in your wide discretions in matters of bail bond, whilst we are not opposed to these investigations, whether the subject could be admitted to a bail pending the investigations and subject to the conditions that this court would be able to level.
Upande wa mashtaka ulifahamisha mahakama kwamba kwa kumzuia mshukiwa kwa siku 10 zaidi kutamlinda dhidi ya madhara kutoka kwa umma au hata yeye mwenyewe. Kauli iliyopingwa na wakili wa mshukiwa, naye hakimu akiridhia siku 7 na wala sio 10.
Doing the best I can, I allow 7 days in custody, upon which the application for bail can be considered.
Suala jingine lililochipuka mahakamani liliwalenga wanahabari, ambao upande wa mashtaka ulitaka mahakama kuwazuia kupeperusha au kuandika chochote kutokana na mshukiwa.
And we respectfully and humbly pray that you exercise your discretion and order that the court be cleared so that the rights of the subject as guaranteed under the Children Act are respected.
Hata hivyo, hakimu wa mahakama ya watoto alitupilia mbali ombi hilo na kusema kwamba hata vyombo vya habari vina haki ya kufanya kazi, ila kwa mujibu wa sheria za kuchapisha au kutangaza habari kuwahusu watoto. Polisi wamesema uchunguzi wao unalenga mauaji, uteketezaji, ushambuliaji na matukio mengine ya uhalifu. Polisi aidha wamesema tayari wamepata simu ya mkononi na kompyuta ndogo ambazo zinasaidia katika uchunguzi. Shadrack Miti, KTN News.